Abdullah ibn Ummi Maktumi, sahaba wake huyu, muadhini wake alikuja kuwa baadaye. Huyu kipofu anaulizia tangu anakotokea, aina Rasulullah, mtume wa Allah yuko wapi? Mtume yuko wapi? Wengine wanaomjua mtume alipo wakamwambia yuko nyumba fulani au sehemu fulani, anazungumza na watu fulani. Huyu sahaba kipofu, kiu yake kila siku lazima ajifunze kitu kipya. Jana nilijifunza aya fulani, nayo nishaihifadhi. Nimesikia maneno fulani ya mtume, nimeyahifadhi. Leo sijapata kitu kipya. Kwa hiyo anamtafuta mtume yuko wapi, akachukue kitu kipya. Kwa hiyo alipofahamishwa alipo, kaja bila ya kujua anafanya nini, anaongea na nani, anamwita ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, ewe mtume wa Allah, nimekuja unielimishe katika alivyokuelimisha Allah, nimekuja kusoma. Mtume akakunja uso kwamba hakupendelea ile kitu. Huyu wangu mwenyewe si angenisubiri kidogo? Na anajua tabia ya wakubwa, hawapendi mtume kuwa karibu na watu wa ovyo ovyo wanavyowaita wenyewe kama hawa. Wamuuliza, wewe hata haikuchukizi harufu yao hawa? Kama unataka kukaa kuongea na sisi, hawa watu wafukuze, watumwa watumwa wetu kina Bilali hao, watu dhaifu kama hawa. Ibn Ummi Maktumi, mtu kipofu, hana mbele hana nyuma. Sasa alijua hichi kitu kitawakera hawa, na yeye anatamaa kwamba atawini nyoyo zao, labda watasilimu. Ndio maana akakunja uso. Na mtu yote anaweza akafanya hivyo kwenye occasion kama hii. Abasa, kakunja uso, watawalla, halafu akampuuza yule kipofu, hakumjibu kitu. Anjaahu al-ama, Allah akamuuliza, wama yudrika la'allahu yazakka, kwani weye mtume kilichokujulisha kwamba huyu mtu keshatakasika msafi hahitaji kitu kipya nini? Kaja hapa muhitaji, anataka material, wewe unampuuza. Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra, au kipi kitakujulisha kwamba huyu mtu tayari keshaelimika, elimu alonayo itampa manufaa, hana haja tena kuja kwangu sasa hivi. Kitu gani kilichokujulisha hivi? Kagombwa kwa sababu ya kumpuuza mtu mmoja kipofu, kashikilia wengi waheshimiwa. Akaambia wao unawang'ang'ania hapo, hata hawana habari nawe, utaongea siku 5 mpaka mwezi, hawasilimu hawa. Lakini hii ndo mali ghafi ushakuwa nayo, hii ndo ya kuienzi huyu mtu wako. Somo la vipaumbele, huyu ndo mtu muhimu, mmoja ana maana kuliko hawa ulong'ang'ania kukaa nao hapa. Kwa hiyo shekhe huyu au mashekhe wamesema mambo yaliyokuwa yamemlemea ni yale ambayo kayatenda halafu akagombwa. Yalikuwa yanampa wakati mgumu kwamba nimefanya makosa kwenye kazi. Hata mtumishi tu wa kawaida kuandikiwa barua za onyo mara kwa mara zikawekwa kwenye faili lake la kazi, si anachafuliwa jina? Ndiyo, eh? Wafanyakazi simpo hapa, bosi wako akawa mnoko, jambo dogo tukakuandikia barua, jambo dogo kakulima barua, na barua inakaa kwenye faili lako, anakuharibia. Sasa itakuwa inakuuma. Kwa hiyo haya wengine wasema ndiyo mzigo uliokuwa umemlemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo aliyoyafanya kwa wadhifa wake, alafu akagombwa kwamba hakufanya sawa. Tuko pamoja? Wa innama wusifat dhunubul anbiyai bithaqli. Jambo jingine la kujifunza, makosa wanayofanya manabii yanaitwa ni mzigo. Wa hiya saghair, hali ya kuwa ni mambo madogo tu. Maghfuratun lahum, tena yanasameheka tu mara moja. Yanaitwa mzigo lihammihim biha watasahurihim alaiha, kwa sababu kwao wao yanawanyima raha, yanakuwa ni mazito na yanawakosesha usingizi. Wanakesha usiku kucha kufikiria, kwa nini nimefanya kosa lile mpaka nikagombwa. Ndio ikaitwa mzigo. Wewe hata hujali, usizini unazini na jambo la kukupeleka motoni, lakini unazini alafu unaenda unacheka, huna habari. Wengine wana na madaftari ya sawa naandika, nishapata 150 hapa wanawake, nilokwenda nao. Yani mwenyewe anajiwekea kumbukumbu zaidi ya hizo kumbukumbu zilizowekwa kwa Mola wake, anajiwekea mwenyewe kwenye diary yake, au kwa mambo ya kisasa anaweka kwenye hard disk record ya wanawake aliotembea nao. Lakini mtume kama kafanya maamuzi sio akagombwa, hili kwake linakuwa ni mzigo, linamsumbua. Allah kamsamehe.